Sasa Mheshimiwa Oran Manase Njeza, mbunge wa Mbeya Vijijini, sasa aulize swali lake.
Nashukuru sana Mheshimiwa Mwenyekiti. Sasa naomba swali namba 605 lipate majibu ya serikali.
Mheshimiwa Waziri, kwa niaba yake Mheshimiwa Naibu Waziri, Mheshimiwa Dunstan Kitandula, majibu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali kupitia kamati ya usalama ya wilaya ya Mbeya Vijijini na uongozi wa kata zilizopakana na hifadhi ya taifa ya Kitulo imefanya mikutano 15 kati ya tarehe 17 Mei mwaka 2023 na tarehe 9 Novemba mwaka 2023. Mikutano hiyo ililenga kutoa elimu kwa wananchi juu ya umuhimu wa uhifadhi, dhana ya ujirani mwema na kuwashirikisha wananchi katika juhudi za pamoja za kutambua mipaka ya hifadhi kwa faida ya hifadhi, jamii na taifa kwa ujumla. Kufuatia mikutano hiyo, mgogoro huu umemalizika. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika kuendeleza mahusiano mema na jamii zinazozunguka hifadhi, Wizara ya Maliasili na Utalii kupitia TANAPA kwa kushirikiana na serikali ya mkoa wa Mbeya imepanga kuweka vigingi kwenye mpaka wa hifadhi kwa umbali wa kilomita 82 katika mwaka wa fedha wa 2024/25 ili kurahisisha utambuzi wa mipaka ya hifadhi na vijiji.
Mheshimiwa Oran Manase Njeza.
Nashukuru sana Mheshimiwa Mwenyekiti, na pia nishukuru kwa majibu ya serikali. Kwa kuwa maeneo yaliyotajwa yanatumiwa na wananchi wa kata hizo kwa kilimo kwa karne kadhaa, na hawa wananchi wamekuwa vinara wa kutunza mazingira, na kwa uthibitisho, Mheshimiwa Mwenyekiti, hao viongozi wa kimila wawili walitambulishwa hapa bungeni wiki iliyopita kulipokuwa na maadhimisho ya kutunza mazingira. Je, Mheshimiwa Naibu Waziri yuko tayari sasa akatembelee hayo maeneo, akaongee na wananchi, na vile vile pamoja na kutatua mgogoro ambao haujaisha akawapongeze kwa ajili ya kutunza mazingira? Swali la pili, kwa vile hawa wananchi wamekuwa vinara wa kutunza mazingira na wamefanya vizuri sana na kiasi cha kwamba wao ni walinzi wazuri kuliko hata hao maskari, je, wizara haioni umuhimu sasa wa kuanza kushirikiana na wananchi kutoa misaada ya CSR kwa ajili ya kuwashirikisha ili kuwapa motisha ya kutunza mazingira? Nashukuru Mheshimiwa Mwenyekiti.
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kujibu maswali mawili ya Mheshimiwa mbunge kama ifuatavyo. Kuhusiana na swali lake la kwanza, niko tayari kwenda kutembelea eneo hili ili tuweze kufanya hayo ambayo ameeleza. Kuhusiana na swala la pili, wizara kupitia taasisi zetu tuna mipango ya ujirani mwema kwa wananchi wanaozunguka kwenye maeneo ya hifadhi zetu. Niwaagize wataalamu wetu walioko uwandani waende kwenye maeneo yanayozunguka hifadhi hii wakafanye kazi ya kutoa elimu kwa wananchi kuhusu uibuaji wa miradi ya kijamii ili hatimaye miradi hiyo iweze kupata ufadhili.